Makundi matano kuhusishwa kifo cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Makundi hayo yametajwa na nani, yametajwa kivipi na imekuwaje kuhusiana na kutajwa? Ungana nami moja kwa moja kwenye habari kamili kupitia hapa hapa ndani ya Limo Media. Na kabla ya kuendelea na taarifa kamili, basi niweze kukumbusha kuweza kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Baada ya hapo itakujia kengele, basi ile kengele pia ibonyeze mara moja ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tu ambazo tunakuwa tunakuwekea. Kwenye habari kamili ni kuhusiana na posti ambayo ameweza kuiposti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye nafasi hiyo basi aliweza kuiachia mara baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge. Katika kufanya kwake kazi alipokuwa katika nafasi hiyo, basi alionekana kufanya kazi nyingi, lakini pia kuna baadhi ya maneno yalikuwa chini kwa chini yakiendelea kwamba anafanya mambo ambayo yapo kinyume, yalikuwa ni maneno ya watu. Basi maneno yale yameenda na kuna kusemekana kwamba kuna watu ambao basi wanamshuku vibaya kwamba alikuwa anafanya vitu kinyume na sheria. Hivyo vimemuingia, na siku hii hapa ya leo ameweza kuposti posti ambayo imesisimua wengi. Posti ambayo imeonekana kuna mambo mengi ambayo yanaendelea chini kwa chini kuhusiana na uongozi, kwamba alikuwa akifanya uongozi ambao sio sahihi, na ameweza kufunguka mengi. Mimi nitaenda kunukuu yote ambayo yeye ameweza kuyasema kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii hapa ya leo. Basi nitanukuu kile ambacho ameweza kukiandika Paul Makonda. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram anaotumia kama baba_Kegan. Ameandika hivi, mimi nanukuu: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. 1. Wauza madawa ya kulevya. 2. Wanufaika na madawa ya kulevya. 3. Mashoga. 4. Wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. 5. Waliowahi kuwa sehemu ya dash dash dash. Nafahamu pia juu ya mbinu zilizoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya hujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. 1. Pamoja na kazi zote nzuri nilizofanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndiyo malipo yake? 2. Hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi ya chama CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii inaonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakapo nikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Hashtag ukiona maji yametulia, jua kina ni kirefu. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amefunguka ya moyoni. Kunaonekana kwamba kuna watu ambapo anatakiwa kunyongwa kwa kile ambacho ameweza kukiandika basi yeye mwenyewe binafsi. Nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo ameliandika Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram? Unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini juu ya hao ambao wanataka kumuua Paul Makonda. Hii hapa ni Limo Media. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.